Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena ya kuwepo katika kipindi chetu hiki kizuri cha dawati la uongozi, ambapo kwa sasa hivi tunajaribu kuangalia somo la kutafsiri maandiko. Kama ambavyo nimetangulia kusema awali, siko hapa kutafsiri maandiko. Ninataka tu kukuonyesha ya kwamba kuna umuhimu wa kujua kanuni za msingi za kutafsiri maandiko. Lakini kabla yote basi naomba tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya upendo wako. Tazama sana wakati huu tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Tunaomba tunapokwenda kujifunza maneno haya, Roho wako Mtakatifu akatusaidie kuyajua, kuyaamini na kuyatendea kazi. Nisaidie na mimi Bwana ambaye umenipa neema ya kusema na watu wa Mungu hawa wapendwa wanaonitazama na kunisikiliza. Roho Mtakatifu nisaidie ili nianene makusudi yako na shauri lako. Niutoe mchango wangu mdogo katika mwili wa Kristo katika eneo hili la uongozi na somo hili la kutafsiri maandiko, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine wewe ni mshirika na si kiongozi, kwa maana ya kwamba si mchungaji, sio mzee wa kanisa, sio mtume, sio nabii, si askofu. Unajiuliza sasa, ili somo la kutafsiri maandiko, la kutafsiri Biblia linanihusu nini wakati mimi sihubiri, sifundishi? Nataka nikutie moyo kwamba somo hili bado lina manufaa na wewe, kwa sababu madhali wewe ni Mkristo, kitabu chako cha mwongozo ni Biblia. Biblia ndiyo ambayo inaongoza maisha yako. Biblia ndiyo ambayo inakuelekeza nini ufanye ukiwa hapa duniani, nini usifanye, nini mapenzi ya Mungu. Sasa ni muhimu sana ujue kutafsiri yale ambayo Mungu wako, baba yako anatamani uyajue na uyatende. Kwa hiyo imekupasa uzijue kanuni za msingi, just basic kanuni za msingi za kutafsiri maandiko, kwa sababu kwanza uweze kujua baba yako anaongea nini na wewe. That is very important. Hii Biblia, narudia tena, nilishawahi kusema huko nyuma, sio kitabu cha wachungaji. Hii unajua, tulipokuwa tunasoma shule kuna baadhi ya vitabu vilikuwa ni miongozo ya walimu. Hicho anakuwa nacho mwalimu tu, mwongozo wa kufundishia, mwongozo wa mwalimu. Biblia sio mwongozo wa mwalimu, hapana. Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sisi wachungaji, mitume, manabii tumepata tu neema. Tulipokuwa tunafundishana juu ya somo la uchungaji, tukasema uchungaji ni neema, kwa sababu ukweli sisi wote kwanza ni kondoo. Unaona? Halafu Mungu anaangalia anasema, wewe kondoo Kaganga, hebu njoo sasa nikupe vipawa viwili vitatu ili uchunge kondoo wenzako. Kwa hiyo jambo la kwanza, sisi wote ni Wakristo na huu ni mwongozo wetu sote. Kwa hiyo inakubidi ujue baba yako anasema nini na wewe. Lakini jambo la pili, unajua huko nje kwenye eneo la fedha kuna fedha halisi na fedha feki. Sasa huwezi kujua fedha feki kama usipojua fedha halisi, yaani fedha ya kweli ikoje. Na usishughulike sana na kujifunza fedha feki zikoje, shughulika na kujua fedha halisi zikoje. Fedha feki zikija mara moja pap utazitambua, kwa sababu kwa bahati mbaya sana fedha feki zitakuja na kuondoka tena na tena, lakini fedha halisi zinakuwa zile zile, na hata kama serikali itabadilisha, basi itatueleza ya kwamba sasa fedha halali noti 10,000 ikoje, alama zake zikoje, utaitambuaje na kadhalika. Tunaishi nyakati ambazo kwa bahati mbaya tuko walimu wengi, tuko wachungaji wengi, Tuko mitume na manabii wengi, na wakati mwingine kutofautisha kati ya halisi na isiyo halisi imekuwa changamoto. Ukijua kanuni hizi za kutafsiri maandiko, nataka nikwambie ya kwamba itakusaidia usipotoshwe. Itakusaidia usidanganywe. Sasa mwandishi mmoja maarufu sana wa masomo ya kutafsiri maandiko anaitwa Gordon Fee. Gordon Fee anasema hivi: the reason one need to learn how to interpret is that whether one likes it or not, every reader is at the same time an interpreter. Sasa kama wewe ni msomaji wa Biblia, ili uweze kuifanyia kazi ile unalolisoma, ukweli lazima ulitafsiri. Kwa hiyo ndicho anachokisema huyu msomi wa mambo ya hermeneutics, kutafsiri maandiko, anasema every reader, kila msomaji, is at the same times, kwa wakati huo huo, is an interpreter. Kwa wakati huo huo ni mtafsiri. You read and you interpret so you can apply. Unasoma na kulitafsiri ili ulifanyie kazi. Kama unasoma neno Yabes alimlingana Mungu na unatamani kumlingana Mungu na hujui maana ya kulingana, huwezi kulingana. Unaona, kwa hiyo utajaribu kujua nini maana ya kulingana ili nimlingane Mungu, nipate matokeo yale ambayo Yabesi aliyapata. Mwandishi mwingine anaitwa Bernard Ramm, naye ni mwandishi wa mambo ya kutafsiri maandiko. Anasema the Bible and its study is one of the prime requisites for every Christian in order that he may lead an effective and genuine Christian life. Unaona kwamba kusoma Biblia na kujifunza Biblia ni muhimu sana, kwa sababu ndio mwongozo utakaotufanya sisi wa Kristo tuishi maisha halisi ya Kikristo. Kwa hiyo unaona, kutafsiri maandiko si tu wajibu wa mchungaji, bali hata Mkristo unatakiwa ufahamu, kwa sababu unaposoma Biblia utakuwa pia kwa namna moja au nyingine una tafsiri. Sasa naomba niseme kitu kidogo cha kitaalamu fulani hivi. Kwa wale waliosoma elimu ya juu wanafahamu neno linaitwa plagiarism. Plagiarism kwenye elimu ya juu ni dhambi mbaya sana, ni kosa kwa kweli. Yaani ni pale mtu anachukua elimu ya mtu mwingine anataka kuifanya yake. It is a theft of knowledge, yani ni wizi wa knowledge. Unachukua kitu cha mtu halafu unakifanya chako. Sasa sheria inasema unapotumia elimu ya mtu mwingine katika utafiti wako na unapotaka kufundisha, ni vizuri umtambue. Kwa hiyo naomba nitambue kwamba katika somo hili la kutafsiri maandiko nimesoma vitabu vingine, kwa mfano Introduction to Biblical Interpretation, hiki kimeandikwa na watu watatu, Klein, Blomberg na Robert. Lakini pia nimefanya utafiti kwenye kitabu kingine kinaitwa How to Read the Bible for All It's Worth, very powerful book, kimeandikwa na Gordon Fee. Kwa wasomaji wa kutafsiri maandiko wanamfahamu mwanatheolojia huyu Gordon Fee. Alafu kitabu kingine cha zamani sana kimeandikwa na Bernard Ramm. Bernard Ramm katika Protestant Biblical Interpretation. Kwa hiyo unaona hivi ni baadhi ya vitabu ambavyo nimevisoma na kufanyia tafiti, pamoja na yale ambayo Mungu amenipa neema kuyajua, nimenukuu baadhi ya vitu vyao. Kwa hiyo nisingependa nirudie tena kila mara ninaponukuu, lakini ujue ya kwamba hivi ni moja ya vitabu vikubwa ambavyo nimevitumia katika kufanya tafiti. Sasa lazima mtafsiri awe na sifa. Lazima mtafsiri awe na sifa. Sifa ya mtafsiri ni ipi? Yaani qualification, ili tuweze kupata tafsiri sahihi, ili uweze kupata tafsiri sahihi, wewe mtafsiri unapaswa kuwa na sifa gani? Sifa ya kwanza ni lazima uwe na imani sahihi. Kama tunaamini ya kwamba Biblia ni ufunuo wa Mungu kwa watu wake, kwa hiyo ni lazima sifa ya kwanza Iwe ni kuwa na uhusiano na huyo ambaye ameleta huo ufunuo, yani kumjua Mungu. Na huwezi kumjua Mungu kama huna uhusiano naye. Never forget. Ili uweze kuwa na uhusiano, uweze kumjua Mungu, imekupaswa uwe na uhusiano naye mzuri. Kwenye lugha ya kithiolojia tukisema ni lazima uzaliwe mara ya pili, uokoke, umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu unajua wakati wazazi wetu walipotuzaa, baba na mama, walituzaa katika nyama na damu. Na kwa bahati mbaya sana tulirithi mambo mengi ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye hiyo process ya sisi kuzaliwa. Yani sitaki niende ndani sana kutoka Adam, shetani alivyomdanganya Adam, Eva. Kwa hiyo mbegu ya dhambi ikaingia kwa mwanadamu. Kwa hiyo hiyo mbegu inaendelea kuwa produced. Kila mtu anapozaliwa anazaliwa na mbegu hiyo ya dhambi. Yani mtoto hafundishwi, haendi kwenye chuo cha uongo kudanganya. Akiwa na ufahamu tu anaanza, ametoka shule amechelewa, alikuwa akicheza, baba anamuuliza ulikuwa wapi, anasema walimu walitupa kazi ya ziada. Ghafla from nowhere, hajafundishwa, anaanza, iko ndani yake. Kwa hiyo ukimwona mtoto mdogo hajaanza kufanya dhambi, ni kwamba hiyo dhambi haijakomaa ndani yake. Kadiri mtoto anapokomaa na dhambi inakomaa ndani yake, anaanza kusema uongo, kusengenya, kudokoa, kuchukia watu na kadhalika na kadhalika. Sasa anapookoka, mtu anapookoka anazaliwa mara ya pili. Yesu anamwambia Nikodemu ya kwamba si anazaliwa katika nyama na damu, hapana, sasa anazaliwa katika roho. Na ndio maana mtu ambaye alikutana na Yesu Kristo akaokoka, utakumbuka siku ile lile badiliko lililotokea. Sitasahau siku ile nilipokutana na huyu mwanaume Yesu. Unajua, nilirudi nyumbani nikakaa chumbani nikiwa bado kijana, halafu nikawa najiangalia, hivi ni mimi? Yani ni kama kila kitu kimebadilika, kwa sababu Yesu anakubadilisha in out, unakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yanakuwa mapya. Kwa hiyo unaona huko ni kuokoka, na kuanzia hapo sasa uhusiano wako na Mungu anakuwa si tu ni Mungu, lakini anakuwa ni Baba. Kutoka pale huyu Mungu anakuwa Baba, na ndio maana mtu afundishwi kumuita Mungu Baba. Anapookoka tu, mtu akianza kuomba, unaona anaanza kuomba Baba Mungu Mwenyezi wa mbinguni, kwa sababu tayari kuna relationship imefanyika ndani yake. Huyu Mungu anakuwa Baba. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mtafsiri, lazima awe na imani sahihi, ameokoka. Ndio maana Bernard Ramm anasema in order to appreciate and use the Bible, ili uweze kuheshimu na kuitumia Biblia, the reader of it must himself have same spirit with enabled its writers to understand their revelation of God and record it. Yani ya kwamba ili uweze kuheshimu, kuthamini na kuitumia Biblia, ni lazima wewe mwenyewe nawe uwe na roho yule yule ambaye aliwasaidia waandishi, yule yule ambaye aliwasaidia waandishi kuelewa ufunuo wa Mungu na wakaurekodi, anapaswa kuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule yule. Kwa hiyo imani ni msingi sana wa wewe ambaye unatakiwa uitafsiri Biblia. Na tumesema hapa tunapozungumzia mtafsiri wa Biblia, tunazungumzia kila Mkristo ambaye anasoma Biblia ni mtafsiri. Huwezi kuapply Bible, huwezi kutendea kazi maneno ambayo Mungu anasema kama usipoyatafsiri katika hiyo level ya chini kabisa ya kawaida ya kujua hivi hapa Mungu alikuwa na maana gani, hapa Mungu alikuwa na maana gani, neno hili lilikuwa lina maana gani. Waebrania 11:6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mtu amwendeaye Mungu lazima kwanza aamini yeye yuko, pili na aamini ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. This is very important, unaona. Kwa hiyo imani ni msingi. Kwa hiyo hilo ni sifa ya kwanza ya mtafsiri, kwa sababu Biblia ni ufunuo wa Mungu kwetu. Tunapomjua yeye Tunaujua ufunuo wake. Kwa hiyo mtafsiri lazima awe mtu ambaye anamwamini na kumtumainia Mungu na aamini kile anachosema ni kwa ajili yake. Ndugu yangu, Biblia ni kitabu cha kiroho kutoka kwa Mungu ambaye ni roho. Hivyo sifa ya kwanza ni lazima wewe unawe pia uwe rohoni. Yesu kwenye kisima pale alikutana na mwanamke Msamaria. Waliongea mambo mengi sana, lakini nataka ni noti mstari wa 24. Yesu anamwambia yule mama kwa habari ya mahali pa kuabudu Mungu wa kumwabudu. Oh, sisi tunaabudu kwenye milima, ninyi mnaabudu Yerusalemu. Yesu sura ya 4 mstari wa 24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Roho na kweli. You see, roho na kweli. Paulo katika Wakorinto wa pili sura ya 14 anasema maneno haya: basi mwanadamu wa tabia ya asili ayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi. Kwa mtu ambaye hana roho wa Mungu, hamwamini Mungu, hana ufunuo huu wa kumjua Mungu, unaposoma neno la Mungu, Biblia inasema ni kama upuuzi. Unaposikia neno linasema akupigae shavu la kulia mgeuzie la kushoto, akunyang'anyae joho amenishati mpe na joho, anayekulazimisha kwenda naye maili moja nenda naye maili mbili. Ukweli kwa jinsi ya kidunia huu ni kama upuuzi, kwa sababu duniani watu ambao wanaonekana ni watu makini ni wale ambao akikupiga shavu la kulia unampiga la kushoto. Lakini Yesu anasema hapana, akikupiga shavu la kulia mgeuzie la kushoto. Paulo anasema kama mtu hana roho wa Mungu, tunazungumzia sifa ya mtafsiri, lazima uwe na imani sahihi, na tunapozungumzia imani sahihi tunazungumzia kuokoka na kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Paulo anathibitisha hapa, kama mtu hana roho wa Mungu, maneno ya Mungu kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa maana ya kwamba hata ajitahidi kuyatambua hawezi kuyafahamu, kwa kuwa sehemu ya mwisho anasema yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona, ingawa tunahitaji maarifa na mbinu katika kulitafsiri na kulijua neno la Mungu, lakini ni muhimu kujua kuwa hiyo peke yake haitoshi. Huo ufahamu hautoshi kama huna roho wa Mungu. Yaani kujua kanuni, method za namna ya kutafsiri maandiko hazitakusaidia kama wewe hujaokoka na hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo imani ni msingi wa kwanza wa mtafsiri anayetaka kutafsiri Biblia. Lakini jambo la pili, sifa ya pili ni utii. Tulisema katika sifa ya kwanza tukasema ni imani. Hiyo ni ya msingi sana. Yaani nyumba, msingi ukiwa mbovu, hiyo nyumba kadri itakavyoenda itakuwa na shida. Na ndio maana unaona mafundi wanawekeza sana kwenye msingi. Wanatumia hela nyingi kwenye msingi. Kama wanajenga ghorofa, unashangaa wanakwenda chini, wanamimina manondo makubwa, wanamimina zege. You see, they work very hard, wanafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba msingi ni imara. Baada ya hapo sasa ndipo wanaanza kujenga matofali. Unaona, imani ni msingi, lakini juu yake inakupaswa kuwa na utii, obedience. Utii ni ile hali ya kuwa tayari kwanza kukubali neno linasema nini, sio wewe kwenda na tafsiri yako kwenye neno. This is very problem. Yani moja kati ya shida kubwa, very very problem, ni pale ambapo mtafsiri unataka kutoka na maana yako, halafu unalazimisha neno liende sawasawa na maana yako. Ni kama vile mtu anaona kwa nini tusingekunywa? Halafu anakwenda kutafuta maandiko ili kuthibitisha hiyo desire yake, yani anywe na aende mbinguni na asihukumiwe. Kwa hiyo Atatafuta sasa, atakwenda atasema, Paulo alimwambia Timotheo, kunywa mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako. The other time tulisema Timotheo alikuwa anaumwa. Kwa hiyo please usitafute hilo andiko ukalitwist ili uweze kuhalalisha ulevi. Soma maandiko mengine yanasema nini kuhusu. Biblia inasema very clear, walevi, wazinzi, waongo sehemu yao ni moto na kiberiti. Kwa hiyo kwanza ni lazima ukubali ya kwamba neno linaongea na sisi, sio sisi tunaongea na neno. Mtafsiri hana command. Unaona, hana command kwenye neno, ila neno lina command kwake. Si kama ile, you don't have command to the word of God, but the word of God has command in you. Yani mimi siendi, sili approach neno la Mungu kutaka litimize matakwa yangu, bali ninasoma neno la Mungu ili nitimize matakwa ya Mungu. Kwa hiyo ndio ni muhimu sana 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 kujua hivi mwandishi ambaye Mungu alimtumia alikusudia nini, sio mimi ninakusudia nini. This is very important. Lakini jambo la pili tunapozungumzia utii tunazungumzia ni pale ambapo mtu analiruhusu neno liathiri maisha yake. Hatuwezi kusema tunalijua neno kama hilo neno halijabadilisha maisha yetu. Napowafundisha wachungaji vijana kuandaa jumbe, ninawaambia moja ya dalili ya kujua ya kwamba ujumbe huo unakwenda kubariki watu ni lazima ukubariki wewe kwanza. Kuna wakati mwingine nimeandaa jumbe, nataka nikwambie kwamba ninapozisoma halafu nasikia machozi yananibubujika. Yaani lile neno linaongea na mimi kwanza. Ndipo ambapo ninaamini ya kwamba hili neno litakwenda kubariki watu. Hilo neno lina ni challenge mimi kwanza. Ninaamini litakwenda kuchallenge watu wengine. Neno sio silaha ya kwenda kuwapiga nayo watu. Sio kitu cha kusema mtanikoma Jumapili. Unaona? Ukisha, yani hapo umekwenda nje kabisa ya mstari. Unaona? The world must bless you before it blesses other people. Yani neno lazima likubariki wewe kwanza, likuinue wewe kwanza kabla halijafanya hivyo kwa wengine. Mama ambaye amepika chakula kizuri, unajua anakifurahia, wanaonjaga kule kule jikoni. Sio hawakileti tu afu ghafla wanakuta chumvi. No, wanakionja, wana test, alafu wanasema yes, yes, chakula hiki ni kizuri. Sitasahau Jumapili kama mbili nyuma nilikuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo nikaandaa ujumbe, niseme ukweli labda kwa haraka. Sasa nina kawaida ikifika Jumamosi na kesha kanisani wakati mwingine, kwa hiyo inakuwa muda mzuri wa kumwomba Mungu, lakini pia na kureflect huo ujumbe ambao nimeuandaa. Na nilipokuwa nasoma ule ujumbe, yani nikawa ninaona sibarikiwi kabisa. Yani kila nikisoma wapi, kila nikisoma wapi. Ikabidi nianze kumtafuta Mungu usiku ule. Usiku ule nikaanza kumtafuta Mungu. Unajua nilikesha mpaka asubuhi. Nilikesha mpaka asubuhi kupata ujumbe ambao nilihisi kweli mimi mwenyewe unanibariki, mwenyewe unaniinua. Sitasahau Jumapili ile niliposimama kuhubiri. Nilipotoka nikiwa nimechoka sana, nikanamwambia mke wangu, watu wamebarikiwa, lakini hawajui ya kwamba mimi jana sikulala. Sikulala. Kwa sababu Roho alikuwa ananiambia, ujumbe ulioandaa sio wako, ujumbe wa Mungu bado tafuta, ongea naye. Kwa hiyo watu walibarikiwa sana, wanarudi nyumbani wanasema wow, niliona Mungu akitembea, nguvu za Mungu. Lakini ukweli usiku ule wa Jumamosi mimi sikulala. Obedience, utii. Unaona? Kwa hiyo hatulitafuti neno la kwenda kufurahisha mawazo yetu. Hapana, tunatafuta neno la kwenda kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo obedience ni muhimu sana, utii ni muhimu sana. Bernard Ram anasema hivi, we insist that full understanding comes only to sincere follower of the God who revealed, the follower who diligently seek to practice the message of the text studied. Unaona? Kwa hiyo huwezi kulifundisha neno Ukalihubiri neno eti ukitarajia ya kwamba neno hilo likafanye kazi kwa wengine wakati halijafanya kazi kwako. Yaani eti fanyeni yale ninayo yasema, msiangalie ninayoyafanya. No, there is no that place. Hakuna hiyo nafasi, hakuna hiyo nafasi. Kwa hiyo unaona haya mambo mawili ni ya msingi sana katika zile sifa za mtafsiri. Moja, tumesema lazima uwe na imani sahihi. Na ukweli hata yule ambaye anasimama mbele yako kukutafsiria, kama imani yake sio sahihi, atatafsiri ndivyo sivyo. Kama wewe umeokoka, unaamini juu ya utendaji wa Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu, anayesimama mbele yako haamini hivyo, anasema yale ni kunena kwa lugha ni mapepo. What do you expect? Unatarajia nini? Na kumbuka, imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo unaposikiliza haya mambo ambayo hayakujengi, si sawasawa na imani yako, si sawasawa na vile wewe unaamini, what happened? Itakuletea shida. Kwa hiyo wewe mwenyewe imekupaswa uwe na imani sahihi, lakini pia hakikisha yule anayesimama mbele yako pia ana imani sahihi. Lakini mbili, tumesema ya kwamba ni utii, kwamba tunalipeleka neno ili lilete mabadiliko kwanza kwetu, lakini kwa watu wengine. Na ndio maana tukasema kanuni ya kutafsiri maandiko si tu kwa ajili ya wachungaji, kwa sababu ili neno wachungaji, ili neno sio lenu peke yenu, hapana. Biblia haijaletwa kwa ajili ya wachungaji, mitume, manabii, maaskofu, hapana. Biblia imeletwa kwa ajili yetu sote, tusome, tuielewe na iongoze maisha yetu, na baadaye tumuone Mungu baada ya maisha haya. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Nikutakie neema ya Mungu iwe juu yako unapoendelea kusoma hiki kitabu na kusikiliza wachungaji wanapohubiri na watumishi wa Mungu mbalimbali wanapohubiri, na wewe uwe na ufahamu wa kulijua neno la Mungu. Ninaomba kama unabarikiwa na masomo haya, ningetamani kusikia kutoka kwako. Ziko namba hapo chini, tuwasiliane kwenye simu zilizopo chini, kwenye WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu feedback inanisaidia kujua ya kwamba ni tuko na watu na wanasikiliza na wanabarikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tunapomaliza kipindi hiki cha Dawati la Uongozi, ninaamini Joy Gospel TV watakuwa na vipindi vingine. Lakini sasa Bwana, nawabariki watazamaji na wasikilizaji hawa. Naomba neno hili likawe taa ya miguu yao, likawaongoze katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kuangalia Joy Gospel TV, injili iendelee. Amen.